Dogo kutoka nini, naona timu yetu bado haijakaa sawa kutokana na nini?
Bana, mmeweza kupata goli 1-0 kama mlivyofanya na Azam, mmekuja kufanya yeo katika uwanja wa Mkapa.
Sababu system anazozifanya mwalimu sometimes zinatugharimu. Kwa mfano kama sabu ya Faridi ile.
Naam.
Lakini performance ya Yanga tunaona iko chini sana, mpaka mashabiki kuna kipindi mlikuwa kama mnawaforce wachezaji waweze kupambana ili waweze kupata goli la pili.
Alikuwa anamuingiza NIYONZIMA, Faridi kachoka. Juzi wachezaji wametumika sana. Sasa hata Nchimbi ulimuona, Nchimbi alikuwa anashuka sana chini. Kama tunafanya defensive ile. Badala ya kwa jamaa wakawa wanapata nafasi
Tatizo liko wapi?
Tatizo hakuna, ni kwamba tu nguvu nyingi watu walitumia katika ile mchezo ingine na Azam.
akawa anakuja. Lakini kama tungekuwa tumefunguka tunacheza mpira wetu tuna uwezo wa kupata goli la pili. Mimi ndo hayo tu. Umeona?
Na sana anajua wewe Azam ni timu kubwa ambayo ni timu ambayo tunatafutana katika kutafuta ubingwa.
Ndio. Lakini maoni yangu timu yao mwalimu anafanya sabu za maana kuliko sabu aliyofanya leo.
Mchezo ujao mnacheza na Ruvu Shooting, MASSAU BWIRE, na MASSAU BWIRE amesema kwamba msimu huu anataka ubingwa.
Sabu gani
Hauoni kwamba anaweza akakitia kitumbua mchanga?
Ase MASSAU BWIRE ategemee tu ya kwamba tutamtekenya tena kwa mara ya pili.
Kwa asilimia kubwa angemwacha.
Yaani ategemee, si anasema atapapasa, sisi ataketenya yeye mpaka atacheka.
Angemtoa Nchimbi pale, akaingia NIYONZIMA. Umeona? Au angemtoa Makamu akaingia NIYONZIMA akatoka akarudi nyuma.
Wale ni kama watoto wetu, watoto wetu tumewalea wenyewe ya jusi jusi, sisi historia itatubeba.
Umeona? Kwa hiyo aliwapa nafasi na watoto wakawa wanakuja. Na kama tu Mungu
Lakini amesema msimu huu anataka ubingwa.
Hiyo ubingwa ni anaongea, si kila kitu hata anaweza sema sasa hivi ana milioni 100. Hiyo ni maneno tu ambayo anaongea mdomoni, lakini ubingwa fasari hii, piga ua garagasa, mguu wa shingo mguu wa roho, ubingwa ni ya Yanga.
Kwa hiyo MASSAU BWIRE, salamu gani ambayo mnampa kuelekea mchezo ujao?
Yaani MASSAU BWIRE tunamwambia tu tutamtekenya mpaka atacheka musuri tena, atalia kidogo, huku anatekenywa huku analia. Hii ndo Yanga, timu ambayo tunachunga sasa hivi historia yetu, ni timu ambayo sasa hivi tunataka ubingwa setu, tuwafunge timu zote, hiyo hiyo moja moja, ndo hiyo hiyo ambayo analeta ubingwa pale Jangwani.
Haina bwana, ushindi mwembamba vipi?
Niambie.
Tatizo liko wapi?
Ndo mpira una matokeo matatu na magoli siku zote na tutokana na mimi timu yangu bado ni mpya. Kwa hiyo mimi nalizika na ninachokipata. Goli moja sawa, lakini ndo sina jinsi, ndo timu yangu inavyocheza.
Leo kuna wachezaji ambao tumeona walikuwa kama hawako uwanjani mara baada ya kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza Yanga waliweza kutengeneza mashambulizi mengi sana. Unahisi Saidi anafaa sasa kuja Disemba 15 kuja kuongeza nguvu ili Yanga iweze kuleta balaa?
Naam, anafaa kutokana kwa mimi nilikuwa najua dirisha dogo litakuwa tarehe 15 mwezi wa 11. Sasa nashangaa juzi juzi hapa nimesikia dirisha dogo limesogezwa mbele mpaka mwezi wa 12 tarehe 15. Sijui TFF wameona nini, wameamua kupeleka dirisha dogo mbele. Kwa hiyo kwa mimi, kwa yule jamaa jinsi nilivyomfuatilia nimemuona anafaa, atatufungia magoli sana. Lakini kwa mimi ninavyoona, kama ningekopo na nguvu ya Yanga Afrika, ningewaomba wafanye juu chini wamrudishe Hamisi Tambwe. Maana kuna mipira mingine yani unakuwepo unaona kabisa yani kuna Hamisi Tambwe. Hata kama mipira kama mechi ya juzi ya Namungo, Carlinhos kapiga cross 17. Nimezihesabu, Carlinhos kapiga cross 17. Na hisi kama ningekopo na Tambwe katika zile cross 17 lazima angeondoka na mpira.
Haina noma.
Hapo ndugu.